Baada ya kufungwa kwa miezi kadhaa kwa minajili ya ukarabati, bustani ya Uhuru Gardens imefunguliwa leo kwa maadhimisho ya mwisho ya Rais Kenyatta ya Jamhuri Dei kama rais. Wakenya wa matabaka mbalimbali walijitokeza kwa maelfu kusherehekea miaka 58 ya utaifa. Kama kawaida ya Wakenya siku ya sikukuu za kitaifa, vijana kwa wazee walifika katika bustani hii ambayo ilikuwa eneo ambapo bendera ya kwanza ya Kenya ilipandishwa siku kama ya leo mwaka 1963.
For inspiring the minds of men.
Usalama ulidumishwa huku umbali wa kimwili wa mita 1 ukizingatiwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19. Mwendo wa saa 5 kamili, msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ulifika katika eneo hilo na baadaye mzunguko wa rais katika eneo la sherehe. Moja ya kilele cha sherehe za leo ikiwa ni hafla ya rangi ya kitengo cha 19 cha Kenya Rifles ambayo ni taji ya taadhima kwa kitengo cha kikosi cha jeshi kwa kutekeleza majukumu yao kwa uweledi kwa kipindi cha miaka 25. Kikosi cha 19 cha Kenya Rifles ni kitengo cha sita cha jeshi la kitaifa na kilibuniwa mwaka 2011 baada ya kurejea kutoka nchini Sudan Kusini walikoungana na wenzi wao kutoka mataifa ya Umoja wa Mataifa ili kudumisha amani katika nchi hiyo. Hafla hii hufanyika tu kila Jamhuri Dei na ni sharti ianze saa 5:30 asubuhi. Hafla hiyo ilifuatiwa na gwaride la wanajeshi wa nchi kavu na hata wale wa angani. Hii ilifuatiwa na burudani la nyimbo kutoka makundi mbalimbali na baadaye hotuba zikaanza. Wengi wakisema kuwa hotuba ya leo ilikuwa ya fupi mno kwa Rais Kenyatta katika hafla ya kitaifa.
Let me begin by wishing each and every one of you a very happy Jamhuri Day.
Baada ya kualikwa na naibu wake William Ruto, aliyetumia jukwaa hilo ili kurusha cheche za siasa za mwaka ujao.
Kenya ipate heshima. Tuungane pamoja kazini. Kila siku tuwe na shukrani, tukijua kazi ni kazi.
Hotuba ya rais ilifika mwisho, lakini haingekamilika kabla kinara wa ODM Raila Odinga kutoa salamu zake. Ila hii leo baba hakuangusha haya.
Harambee! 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 Nimesema hayo kwa sababu yale ndio yalifanyika hapa miaka 58 iliyopita.
Kama ilivyo ada, watu sita walituzwa tuzo za kitaifa kwa kutekeleza majukumu yao kikakamavu. Mwaka huu orodha ikihusisha wanariadha na hata maafisa waliojitoa mhanga ili kulitumikia taifa.
To the public. Asante sana waonyeshe. Asante.
Yote tisa, kumi ni kuwa huku Wakenya wakitoka katika bustani ya Uhuru Gardens wakiwa na kumbukumbu za Jamhuri, naibu rais alipata fursa ya kutia gumzo na bosi wake ambaye wengi wanadai kuwa uhusiano wao umekuwa kama moto na pamba katika siku za hivi majuzi. Na sio hao tu. Kenneth Kazungu, Runinga ya Ebru.